Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaendelesha mwendelezo wa kipindi hiki kwa hii sije au kwa hili neno ambalo tumesema kwamba tutalizungumzia kwa ajili ya watu wanaojibadili kwa uongo na unafiki.
niangami.
Tulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 14 mstari wa kwanza mpaka 18. Wafalme wa Kwanza 14 mstari wa kwanza hadi 18. Tukaangalia neno ambalo limetuambia kwa ajili ya Mfalme Yeroboamu namna alivyopatana na mkewe ili waweze kumdanganya mtumishi wa Mungu Nabii Ahiya, lakini Bwana akamfungua macho akamwambia na kuweza Bwana akaweza kumwambia na kumfunulia siri hiyo kabla mke wa Yeroboamu hajafika. Amen. Amen. Leo tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura
Yeniita
5 mstari wa 3 mpaka 11. Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 3 hadi 11. Kwa ajili ya kujifunza na kuangalia ugunduzi, tuweze kugundua kwamba hawa watu wadanganyifu wa uongo, wanafiki, wanaotumia uongo kwa kujibadili wapo, ili kwamba tuenende kwa makini watu wa Mungu, tusiweze kudanganywa na kunafikiwa. Tunasoma mara moja Matendo ya Mitume 5:3-11 inasema hivi: Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuziwia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? 4. Kilipokuwa kwako kilikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. 6. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia haya. Amen. Amen, amen, amen. Hii ndiyo adhabu ya mtu ambaye anayepatikiza Mungu na miungu. Hii ndiyo hasara watu wengi wataipata wanaomfanyia Mungu eti wanamfanyia kazi, lakini wanamfanyia shetani. Mungu hazihakiwi wapendwa. Mungu anaweza kukupatia muda ili aone utatubu, utarekebisha mambo, lakini akiona mazoea yanaendelea ndani yako ya kumzoea Mungu na hazoeleki, utaumia vibaya, utaumia vikali na wala hautapata dawa, kwa sababu neno la Mungu linasema aonywaye mara nyingi Asiposikia, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo, eti atavunjika ghafla na wala hatapata dawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakuja kukuonya kwa siku ya leo, mtu wa Mungu naye nisikia, acha ushupavu wa moyo, acha ugumu wa moyo, acha ushupavu wa shingo ngumu. Tafadhali sikiliza maneno ya Mungu ili upate kujirekebisha. Leo unaweza kujiona wewe ni mjanja mtaalamu kwa huo uongo ambao uko na ufanya, kwa huo unafiki uko na ufanya, lakini jua macho ya Mungu yasiyofichwa yanakuona. Neno la Mungu linasema eti uliona umefanya mambo yako yote, nikakuangalia tu nikakuacha mimi Mungu, ukawazia kwamba wewe ni kama mimi. Hapana, ati haya yote unayoyafanya iko siku nitayaleta mbele zako, mbele machoni pako nitayaleta ili aweze kukuhukumu. Mtu wa Mungu, singoje wakati huo hakika, maana ukingoja wakati huo utapatwa na balaa kama iliyompata Anania na mkewe Safira. Neno la Mungu limetuambia na kutuonyesha kwamba hawa nao walijiona ni wababe, hawa nao walijiona ni wafichi, hawa nao walijiona wakajihesabu kwamba wao ni wajanja, wana ujanja wa kumficha Mungu. Wakasahau kwamba Mungu aliyewapatia macho, aliyeumba macho, kama vile neno la Mungu linasema eti mimi niliumba macho, sasa nisione mnayoyafanya. Ikiwa kama sisi tuna masikio, tujue kwamba Mungu aliyetuumba na masikio, na yeye ana masikio vile vile ya kusikia, tena zaidi kuliko yetu ya mwanadamu. Yeye ana macho ya kuona mahala pote. Ikiwa kama Mungu alituumba akatupatia kinywa, na yeye Mungu ana kinywa cha kuzungumuza na kuongea. Ndiyo maana alimuongelesha Nabii Ahiya eti kwamba mke wa Yeroboamu walichapatana waje kudanganya, lakini hii ni balaa wataipata, watoto wao watakufa wote, nitawawekea adhabu wafe na wote, mmoja tu ndio atakayezikwa, lakini wengine wote wataliwa na wanyama. Mungu atuhurumie wapendwa. Anania eti akapatana na mke wake. Angalia hayo mapatano, mnapatana na ndugu yako na mke wako na rafiki yako na mchungaji mwenzako na Mkristo mwenzako na muumini mwenzako na mwingine jirani. Je, ni mapatano kweli ya kuliheshimisha jina la Kristo litukuke au ni la kudharaulisha jina la Mungu aliye hai ili upate kujirekebisha? Amen. Ati Anania wakapatana na mkewe wakijua wanakwenda kumdanganya Petro ambaye ni mwanadamu. Wasijue Petro ana macho ya rohoni. Roho wa Mungu anamfunulia, Mungu mtakatifu aliyefunulia Nabii Ahiya ndiye huyu huyu asiyefichwa na kudanganywa, akamfunulia Petro. Ndipo Petro akahuzunika sana. Ndiyo maana watu wa Mungu ambao wangali na pumzi ya Mungu, wangali na roho wa Mungu, huwa wakiona maovu na mabaya yanayotendeka hakika kwa ulimwengu wa sasa, wakijishikisha neno la Mungu, huwa tunaumia, tunaumia. Na tena Petro naye akaumia, akasema kweli, kilipokuwa mikononi mwako hiki kiwanja, je, hakikukuwa chako? Ulikuwa na maamuzi ya kusema sitafanya hivi na hivi, lakini ukajipendekeza uonyeshe kwamba unataka na wewe uchangie pamoja na mitume pamoja na wengine, kama vile mlivyopatana na kuagana kwamba tutamtumikia Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa wakati wote, wakati wa masika na wakati wa hari, tutamtumikia Mungu ili kwamba jina la Mungu litukuke. Ukajiingiza katika dhehebu kwamba utamtumikia Mungu, lakini wakati ulipoona mafanikio ukacharuka, ulipoona vyeo ukacharuka. Wengi walimtumikia Mungu kwa njia nzuri tu, lakini walipopewa cheo, sasa mambo yakaharibika. Walipopata pesa, walipokuwa wamaskini, walimtumikia Mungu wengi kwa njia nzuri, kwa ukweli na uaminifu. Walipopata tu pesa wakacharuka, wakawa kama vile, yani sijui ninaweza kusema namna gani, watu wa Mungu wamechanganyikiwa. Lakini Mungu anapoangalia sasa, mwanangu, nimekupa hili ili usije ukaenda katika hali za kujitafutia pesa zisizo halali. Nimekupa pesa, nimekupa kipato, lakini angalia kimekufanya kuniacha mimi Mungu. Hiyo jamani sio vizuri hakika. Kama vile neno la Mungu limetuambia eti sasa Anania naye akataka kujionyesha kwamba naye iko pamoja na wengine katika huduma. Sasa hivi ndivyo wengi wanavyojifanya, wasinione kama nilishagaanguka, kuliko akiri, kuliko aseme jamani, nimepungukiwa na utukufu wa Mungu, jamani, nguvu za Mungu zimeniondoka. Usiwe hivyo mwana wa Mungu, ukijua Samsoni naye alijitukumua akawazia kwamba angali vile vile, kumbe ameshatoboa siri. Samsoni alikuwa akimhudumia Mungu kama vile Bwana alivyomjalia vile vichungi saba kichwani pake, akawa anamwambia mkewe Delila hivi na hivi na vile. Alafu kuna kipindi sasa alikuwa amefungwa kamba, akawa amezifungua kama nyuzi za pamba mikononi mwake, lakini akajua kwamba ataendelea kuwa hivyo kila wakati. Kumbe asijue sasa alikwenda kutoboa siri. Mungu akaondoka, Roho wa Mungu akaondoka ndani yake, akajua ni vile vile vitakavyofanyika vitaendelea kuwa vile. Lakini neno la Mungu linasema ati ya kwamba walipomjia Wafilisti wakamkamata mkewe, akasema angalia, Wafilisti wanakuja kukukamata. Alipojitukumua vile, akakutana Roho wa Mungu amemuacha. Alafu alipokutana Samsoni, Roho wa Mungu amemuondoka, wakamshika. Kilichokuwa cha kwanza kumfanyia walipompachika mikononi mwao, wale Wafilisti walimtwaa wakamtoboa macho. Number 1, eti wakamtoboa Samsoni macho, wakamfanya kuwa mtumwa wa kusagia wafungwa chakula. Hivi ndivyo watu wengi katika madhehebu, hivi ndivyo watu wengi katika wachao Mungu wanaojidai wanamcha Mungu, wameshatobolewa macho, wameshafungwa, hawana cha kufurukuta mbele ya shetani, lakini wanabaki tu na neno kinywani tu kwamba wako na Mungu, wako na Mungu, wangali walokole. Lakini ulokole waliutupa zamani. Hawezi kusema pamoja na cheo changu nikiweke chini, naona nilishaenda kando ya mapenzi ya Mungu, acha nitulie, niombe msamaha, niambie watu wa Mungu wanisaidie kwamba nimekwisha kukosa, kama vile Daudi alifanya. Mungu alipomtumia nabii wake akamwambia, tazama, yuko mtu alikwenda kunyang'anya kondoo, alikuwa na kondoo nyingi, lakini yule aliyekuwa na kondoo mmoja akamfanyaje? Akamnyang'anya nayo akaenda kuipatia mgeni wake. Lakini Daudi akajita, Mungu alipomwambia, nabii alipomwambia ya kwamba huyo ambaye amefanya hivyo mfalme ni wewe Daudi, akajinyenyekeza chini, akaanguka, akaomba Mungu rehema. Alimuomba Mungu huruma, akajinyenyekeza, hakutazama ufalme wake na kiti anachokikalia. Wengi watakufa vibaya kwa sababu ya kutetea vyeo vyao na viti vyao. Eti siwezi kufedheheka. Ni bora ufedheheke, lakini umfedheheshe shetani na maovu yake yote, ili upate tu msamaha. Amen, amen, amen. Daudi hakuangalia ufemasi wake, Daudi hakuangalia ufalme wake, lakini alipojitambua, aliposikia wamemgundua kwamba ni yeye kafanya hayo maovu, alijinyenyekeza, kaomba msamaha. Lakini dhambi nayo ina gharama yake inayogharamiwa. Mtoto hakupona. Mungu alimwambia unatubu sawa, lakini mtoto hataishi. Na kweli mtoto alikufa. Habari hiyo tunaijua. Sasa Mungu anatuambia kwa siku ya leo kupitia hili neno ati kwamba Anania akaja naye akiwa na hali ya kujibadilisha, akiwa amepatana na mkewe nyumbani kwamba twende tu tuwadanganye. Hivi ndivyo watu wengi wako wanamdanganya Roho wa Mungu, lakini Mungu akinyamaza wanaona tu yani Mungu amezeheka, yani Mungu anaanza kuzoeleka. Unajidanganya. Iko siku atakuleta hukumuni, hakika yake Mungu iko siku atakuangushia adhabu yake, ili usije ukamzoea kiwango ambacho umefikia kumzoea. Lakini bado angali anakungoja ili aone unaweza kujirekebisha na kutubu na kuacha hizo njia zako mbaya. Usione kwamba umemconvince Mungu kwamba Umemshawishi Mungu. Hujamshawishi pamoja na ubaya na upotofu wako, bado angali anakuacha hivyo, lakini iko siku atakuweka nje hadharani. Kumbe usichunge ile wakati, maana akiweka siri zako hadharani, ubaya wako na uovu wako unaoutenda kisirisiri, ukingoja uweke hadharani, utapata adhabu, wala hakuna atakaye kutetea wala kukusaidia. Huu yawezekana ndiyo muda wako. Mungu anataka usikie neno hili ili upate kurekebika, ili upate kurekebisha njia zako mbovu mbaya, ili kwamba uache kutetea cheo chako wala umaarufu wako. Utubu, utubu, maana ufalme wa Mungu unakaribia. Usije ukatumikia sufuri, huku watu walikuwa wanakuona unajipatia bidii ya kumtafuta Mungu na kutumika, kumbe huko natumika unaingiza tena njia zako za vichorochoro, unamchanga Mungu na miungu. Usije ukaadhibiwa kama vile Anania na Safira walivyoadhibiwa. Petro akamwambia, imekuwaje Anania mpaka unaingiliwa, umempa shetani nafasi ndani ya moyo wako? Ndivyo alivyomuuliza, eti imekuwaje mpaka umemruhusu shetani apate nafasi kubwa ndani ya moyo wako? Kumwambia Roho Mtakatifu uongo na kuziwia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Wengi wako wanamwambia Roho wa Mungu uongo kwa siku za leo, kwa ulimwengu wa sasa, kwa kuziwia tu nini? Anaziwilia cheo chake, anaziwilia heshima zake, anaziwia fulani asinijue. Afadhali fulani akujue pamoja na uovu wako, lakini utubu na uache ili Mungu akuone katika mavazi matakatifu meupe, kuliko wakuone wewe ni mshirika wa kanisa, mhudumu wa kanisa, lakini huku Mungu hakujui hata kidogo. Unafaidika nini mwana wa Mungu? Sufuri huko naandikisha. Lakini cha muhimu ni kutaka kwamba Mungu akuone hakika huko kwenye njia nzuri, hata kama wanadamu wanaweza kusimanga wala kudharau, lakini kama ulishajipatanisha na Mungu, hata kama hicho cheo unaweza kuondolewa eko, ni afadhali uondolewe kwenye kile cheo ukipoteze, lakini usipoteze uzima wa milele, mwana wa Mungu. Ati Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Na wewe Mungu atakuweka kuwa kigezo cha kuonyesha wengine kwamba Mungu hadhihakiwi, Mungu hachezeshwi, Mungu hadhoelewi. Kwa sababu unapoona Biblia ikituambia kwamba ujilinde sana, maana Mungu hadhihakiwi. Usidanganywe, usidanganyike, Mungu hazihakiwi. Akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Leo angalia waliomdhihaki Mungu kwa nchi ya Marekani, wako wanalia na moto. Mpendwa, usipime, usijaribu kumdhihaki Mungu asiyedhihakiwa. Utapatwa na balaa ambayo hautapona, hautapata wa kukusaidia hakika. Mtu ambaye anayejidanganya kwa ajili ya mali, kwa ajili ya urembo, kwa ajili ya sijui ni vyeo, anamdhihaki Mungu, huyu mtu huangamia, humaliza vibaya. Kitu chochote kisikufanya kumdhihaki Mungu. Kitu chochote kisikufanya kumzoea Mungu. Mungu hazoeleki mpendwa, maana yeye ameshikilia hiyo pumzi, oksijeni yetu ni yeye anaishikilia. Amen. Mungu atuhurumie wapendwa. Alafu Anania aliposikia hiyo sauti, aliposikia eti akaanguka, hofu ikawa. Maana na wewe sasa unayemzoea Mungu hivyo, Mungu anaweza kuacha kitu kikakupata adhabu ili wengine wakuangalilie. Lakini ninakutakia kwa siku ya leo usiwe katika wale ambao wataangaliliwa eko namna Mungu anavyoadhibu. Acha njia zako mbaya, sahihisha njia zako mpendwa, tengeneza matendo yako mabaya ili umwelekee Mwokozi, usije ukapatwa na balaa, usije ukaangukiwa na adhabu ya Mungu, ukafa vibaya kama vile Anania alivyokufa. Ati mke wake naye akaja, Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Hiyo akasema ndiyo, kwa thamani hii. Wameshafunga uongo watu wa leo, wanakazana nyuso zao, yani Amefungwa na uongo, hawezi kusema ukweli. Wako watu wengi hata na madhehebuni, wako madhehebuni, lakini ni waongo mpaka na shetani anatamani kuja kuwaonya. Mungu atusamehe wapendwa. Acha unafiki mwana wa Mungu, maana wanafiki wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Acha uongo, acha kupigania cheo, maana wenye cheo wote ambao wanapigania cheo kuliko kupigania ufalme wa Mungu, kuliko kulitetea jina la Mungu kwa roho na kweli, hao hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Kuwa na cheo hakuja kuwa vibaya, lakini ukikijere vizuri, ukitumia nafasi yako ambayo uko eko vizuri, Mungu atakuzawadia. Lakini ukiweka kipaumbele cheo chako, Mungu namuweka nyuma, kama vile neno la Mungu linasema ya kwamba mahali tumesoma kwa Wafalme wa Kwanza 14:1-1:18, ati umenitupa nyuma. Yaani umemtupa Mungu nyuma, umeweka cheo kipaumbele. Unaona sasa kitakufikisha wapi? Ni mahali pabaya tu. Petro akamwambia 9. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, wao nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Bwana tusaidie sana. Hii ndiyo balaa ambayo itakupata wewe ambaye uko naficha dhambi. Hii ndiyo balaa ambayo adhabu ya Mungu itakuangukia wewe ambaye uko nampatikiza Mungu na miungu. Hasara iko hapo hakika kwa wale ambao wanaompatikiza Mungu na miungu, wako na hasara, wako wanaweka maisha yao kwenye hasara kubwa. Usikiapo neno hili mpendwa, tubu, lakini sikukazi, uamuzi ni wako, maana neno la Mungu linasema ya kwamba tazama mwanadamu, nimeweka njia mbili mbele zako, mauti na uzima, chagua. Hakuna mambo ya kukazana, hakuna mambo ya kukukaza, kukufosi, hapana. Wewe mwenyewe chukua uamuzi. Ukitaka jehanamu, haya nenda. Ukitaka kwenda kwa Bwana, haya tubu na ukiri na uache, naye Bwana atakusamea, atakufanya umoja katika kondoo zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukiwa na moyo mgumu kama wa Safira na Anania, utakwenda na moto. Bwana tuhurumie sana wapendwa, ili iwe hofu kwa wengine watakao kuona namna Bwana atakavyokufedhehesha, atakavyokufadhaisha, atakavyokurarua, italeta hofu kwa wengine watakaobaki. Usingoje hiyo kipindi, lakini ukikingoja kitakupata. Leo nimekuja kukutangazia ili kwamba uweze kujirekebisha na kujipatanisha na Mungu ukitaka. Inawezekana. Usipotaka
Matukio kama haya, malaika walioko zamu na wale
basi kabisa. Usipotaka
mahali hapa. Haleluya.
uwe mwepesi sasa wa kujua kwamba practice ambayo utaanza kujifunza ni ya kwenda jehanamu, jinsi utakavyo pratike namna utakavyoishi kwenye moto wa milele. Lakini usije ukalikumbuka hili neno umeshachelewa. Leo ndiyo zamu yako, leo ndiyo siku yako ya kutubu, ya kuokoka, ya kuacha, ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako wa maisha yetu. Maana alisema mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi Yesu. Huwezi kuenda kwa Baba bila kupita kwa Yesu Kristo. Maana kuna wengine wanasema mimi nampenda Mungu lakini Yesu, mambo ya Yesu usiniambie. Huwezi kumuona Baba usipopitia kwa njia ya Yesu Kristo. Hapo unajidanganya. Na Mungu alisema hawezi kubadilisha neno lake. Kuliko neno lake lipite, afadhali mbingu na nchi zipite kuliko neno lake na nukta iweze kupita. Kwa hiyo unaposikia neno hili, jichukulie uamuzi wewe kama wewe, usiangalie jirani yako anaamuaje, anaendaje, wala anasemaje au atakuonaje. Wewe epusha, okoa maisha yako na jehanamu, ili upate kujiorozesha upya kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu atusaidie, Bwana tuokoe, na Bwana atusaidie katika maisha yetu tuweze kuamua vizuri, naye Bwana atatuonyesha lango la uzima wa milele. Bwana tubariki. Shalom, shalom.